La kwanza nithibitishe kwamba chama chetu, mimi mwenyewe nilitoka hadharani kutoa maelekezo ya chama kwa maana ya gharama za uchukuaji wa fomu kwa udiwani ni shilingi 50,000 na kwa ubunge ni shilingi 500,000. Na nilisema kwamba kuna maeneo baadhi tulisikia wanachama wetu baada ya kutozwa 50,000 anaambiwa kuna mchango pia wa uchaguzi, na mchango ule unaelezwa kama hiari, lakini hiari yenyewe inakuwa kama ni lazima. Kwa hiyo hivyo hivyo kwenye ubunge. Kwa hiyo haraka siku hiyo tarehe 28 nilitoa maelekezo kwa watendaji wetu wahakikishe hawawatozi wanachama wanaoenda kuchukua fomu zaidi ya kiwango, kwa maana udiwani 50,000 na ubunge shilingi 500,000. Na nilielekeza kama kuna mwanachama yoyote ametozwa fedha zaidi ya hiyo arudi kwa katibu huyo kuchukua fedha hiyo. Lakini nilielekeza pia kama kuna katibu amechukua fedha zaidi ya michango, zaidi ya zile gharama ambazo zimewekwa, yeye mwenyewe amrejeshee haraka yule aliyemtoza fedha zile. Sasa habari ya miatu kama ipo, basi ichukuliwe kwamba huyo anayedai malalamiko yake hajafika kwangu na namtaka arejee kwa katibu wa wilaya haraka inavyowezekana akachukue lake.
Mapunda, karibu.
Asante, naitwa Tuzo, natokea Mwananchi. Swali langu ni pale uliposema kwamba kamati za siasa zitakapokaa tutapata majina matatu kwa maana ya kwa kila nani, kwa kila kata au kwa kila jimbo.
Jimbo.
Unatumia kanuni ipi? Je, na kwenye kubalance gender, je, katika hayo majina matatu na tutakuwa na balance ya gender au ni kanuni ipi ambayo itazingatiwa zaidi?
Mimi niseme tu ni kwamba chama hiki ni chama kizoefu, na kwa uzoefu na hamasa iliyopo ya wanawake kugombea, mara nyingi uteuzi wetu unazingatia sana jinsia. Kina mama nimeeleza namna walivyojitokeza, wako wengi. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba tutaangalia mambo mengi ya msingi, lakini kwa wanawake walivyojitokeza tutazingatia habari ya ajenda.
Asante. Dada East Africa, hapo tutamaliza na wewe hapo Azam.
Naitwa Kisa Daniel kutoka East Africa TV. Kama Chama cha Mapinduzi kuelekea kwenye mchakato huu wa uchujaji, pengine tofauti na miaka mingine, mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnadhibiti vitendo vya rushwa kwa wajumbe ambao watakuja na hatima ya wagombea?
Nafikiri chama chetu kimekemea mara kwa mara habari hii ya rushwa, na jitihada zimeonekana wazi katika mapambano haya ya rushwa. Tumeongeza wigo mkubwa wa wapiga kura. Unajua mara ya kwanza watu walikuwa wachache sana, lakini leo mtu ambaye alikuwa anawapiga kura 1200 anaenda kukutana na wapiga kura 14,000. Kwa hiyo tumeongeza idadi tupate wigo mpana zaidi, na wale ambao walikuwa wanatumia uchache wa wajumbe kama kishawishi cha kuweza kutoa rushwa, angalau waone kwamba tumeamua kuweka watu wengi, lakini na watu wengi pia ni jicho. Yaani unapowaleta watu wengi maanake unaongeza macho ya watu kwamba jamani, huku kuna jambo hili ili tupambane na rushwa. Lakini umeona mara kwa mara chama chetu kupitia katibu mkuu, kupitia mwenyekiti wa chama wamesema hadharani kwamba wanamaanisha kwamba Mchakato huu ndani ya Chama cha Mapinduzi, jambo la rushwa wamelisema mara kwa mara kwamba rushwa haitoruhusiwa katika uchaguzi huu. Lakini na kama utakuwa shahidi wakati wa kuhitimisha bunge, unaona alivyoshangiliwa nani wa TAKUKURU Bwana Chalamila, na rais alisisitiza na kuwataka wabunge kwamba kwa kweli wajiweke pembeni na mambo ya rushwa. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba chama chetu kimejipambanua kwamba kinapambana na rushwa. Na mimi nitumie nafasi hii kwamba mchakato huu wa kuchuja wagombea na kubaki wachache ni mchakato mzuri, lakini wale watakaopata nafasi ya kwenda katika kura za maoni waelewe kwamba safari haijaisha, kwamba uteuzi wako wewe sasa unaenda kura za maoni ndio ukafungulie sasa fuko lako hilo kwamba naenda kugawa hela. Uelewe kwamba baada ya kura za maoni kuna uteuzi wa mwisho wa wagombea. Kwa hiyo maana yake huu sio mwisho. Kwa maana hiyo ukiteuliwa ukaenda alafu ukatoa rushwa, maana yake kuna vikao vya uteuzi, na kwa kweli wale wote watakaohusika na kutoa rushwa, kwa maana hiyo watakuwa wamejitoa wenyewe katika nafasi za kuweza kufikiriwa kuteuliwa.
Kaka wa Azam, inabaki swali moja la mwisho.
Naitwa Noel, natoka Azam. Nilikuwa nataka kufahamu ni wanawake wangapi ambao wameenda moja kwa moja kwenye majimbo kwa ajili ya kuchukua fomu na wale pia wa udiwani ambao sio viti maalum.
Wadiwani bado tunakusanya, lakini wanawake walioenda majimboni wako 263. Hao wamekwenda majimboni, na majimboni waliogombea majimboni kule tumeeleza hapa wako zaidi ya, kwa hiyo katika majimbo ni wagombea 4109, maana yake wanawake walioenda kugombea ni 263.
Malizia
Naitwa Salum Mkuu, natokea Wasafi. Hapa mwisho tumekusikia ukisisitiza kwamba swala la kutenda haki, pengine kama chama kuna viashiria vyovyote ambavyo mmeanza kuvionyesha kwenye mchakato mzima?
Nalisema hilo kwa maana ya watu wamechukua fomu kwa wingi na hamasa ni kubwa, maana yake wana matumaini na chama. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kwa hisia zao wakawa wanatembea na orodha yao kwamba bwana mimi, na nafikiri niliwahi kulisema mahali, msitembee na orodha. Yaani unaweza kukaa ukasema bwana mimi wilayani kwangu, wewe utapata katika wale watatu humo. Alafu usiwafikirie hawa 20 we, hata 30 waliochukua, ili mradi wewe una orodha yako. Kwa hiyo niseme tu kwamba zile orodha sasa mlizonazo waziache, tutende haki katika uteuzi. Ndio nilichokuwa namaanisha kwamba tusije tukaanza kwamba bwana mimi na orodha yangu, wewe haumo kwenye orodha yangu, na ukaitunza orodha yako, utakuwa utendi haki. Watu wapendekezwe kwa kuhakikisha kwa sifa zao. Tunatafuta viongozi wawakilishi wa wananchi, watu watakaoinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, watu watakao kwenda kuchaguliwa huko. Kwa hiyo zile orodha sasa hazina nafasi. Ninaposema haki ni kuhakikisha watu kweli wanatendewa haki, sio kwa hisia zako, kwa maslahi yako. Tunaangalia maslahi mapana ya chama chetu.
Asante.
Naomba kuuliza kwenye majimbo au kata ambazo amechukua mtu mmoja mmoja, hawa ni mchakato wa ndani utapigiwa kura au watapita bila kupigwa?
Yaani mtu kachukua
Au jimbo kachukua tu mtu mmoja peke yake.
Unazo taarifa hizo? Au twende tu na
Maana inaweza kutokea.
assumption au sio? Sasa kweli kwenye kata akatokea mtu mmoja. Kwa hiyo atakwenda na kweli tukithibitisha kwamba hakukuwa na mizengwe, maana kusiwe kwamba kapita mmoja tu alafu kuna watu walizuiliwa kuchukua labda fomu, lakini ikitokea ni yeye kweli ikathibitika bila shida yoyote, maana yake wanampenda na atakuwa huyo. Na kwa sheria, mabadiliko ya sheria, hakuna kupita bila kupingwa. Maana yake tukimteua Chama cha Mapinduzi kwa sheria hii ya uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais, maana yake utapigiwa kura za ndio na hapana.
Kwenye mchakato wenu wa ndani, huyu mtu kama hana sifa mtamtoa au itakuwaje? Kwa sababu inawezekana amechukua tu mtu huyo mmoja, lakini kuna sifa baadhi anazikosa kutokana na chama chenu kinamhitaji mtu ambaye anakugombea.
Ndio maana mjadala unaanza chini kule kabla ya vikao vya juu kufanya uteuzi wa mwisho. Kwa hiyo maana yake kama ni diwani kata hiyo watamjadili kamati ya siasa, watajadili kamati ya siasa ya wilaya, baadaye uteuzi utafanywa na mkoa. Kwa hiyo kama atakuwa hana sifa, wao watajua kama hana sifa au anazo sifa.
Yes.
Mnaanza kurudia sasa.
Jana nilipita katika baadhi ya maeneo kabla dirisha halijafungwa hili la uchukuaji wa fomu na urudishaji. Kuna maeneo nimepita nikaona kuna wagombea ambao asubuhi alilipia hiyo fedha, lakini baadaye mtandao ukasumbua. Ilipofika majira ya saa 10 na muda umeisha kuisha fomu, ikawa zoezi limefungwa. Je, hatima yule mgombea ambaye amechukua amelipia hiyo fomu yake, hatima yake ikoje? Atarudishiwa fedha au ndo basi imetoka tena katika jambo hili? Lakini pili, jana kupitia kwa waziri mkuu Majaliwa kwamba amesema hataendelea pia katika nafasi ya ugombeaji. Pengine hii kauli unaizungumzaje pengine kwa hali kama hiyo, kwa hiyo ni waziri mkuu ambaye ametangaza kwamba kutorejea katika nafasi yake. Lakini tatu pia, katika swala zima la hii demokrasia la tumeona swala la Meatu kwamba imetokea hivi miongoni taifa haijakufikia, lakini swala liko hivyo. Je, pengine kuna hatua zote ambazo pengine mnafikiria kuzichukua dhidi ya watu ambao kimsingi wanaenda kinyume na maadili, kitu kama hiko?
Maswali matatu. Mimi mtu alichukua fomu na amelipia.
Pia
Bado mimi ni swala la kitendaji zaidi na tutaliangalia. Yaani alienda akachukua fomu na akalipia, alafu kwa nini hakurudisha?
muda ulikuwa umeshaisha, lakini pia anasema tatizo la kimtandao lilikuwa linasumbua muda ule. Lakini baadaye anarejea pale anaambiwa bwana muda umeisha. Alikuwa tarehe saa 10 dakika 10 ishapita muda. Kwa hiyo akasema pengine swala hili
Basi tupokee hizo kama zimejitokeza maeneo sijapata, lakini tutafanyia kazi. Swala la pili ni kabla ya waziri mkuu Meatu. Swala la Meatu niseme tu kwamba itakapothibitika kwamba bado kuna makatibu wameendelea kung'ang'ania fedha walizopewa zaidi ya fedha za zile gharama, na tayari tulishatoa maelekezo kwamba warejeshe fedha hizo, hatua kali zitachukuliwa juu ya watendaji hao. La tatu umesema kuhusu waziri mkuu.
kuhusu waziri mkuu kutorejea nafasi yake.
Waziri mkuu anaitwa nani? Mimi naitwa nani? Sasa mbona mimi na waziri mkuu vitu tofauti?
Kwa nafasi ya ubunge nazungumzia kwamba pengine kutoendelea nafasi ya ubunge katika nafasi yake. Pengine kama chama mnaelezeaje hili swala pengine kwa yeye kama yeye demokrasia, lakini
Ndio, kwanza si tumpongeze waziri mkuu tano vizuri na marehemu John Pombe Magufuli, Mungu amrehemu, lakini amefanya kazi vizuri na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mara ya kwanza alifanya kazi na Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Majaliwa akiwa waziri mkuu. Na baada ya hapo Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa rais na bado amefanya naye kazi. Kwa hiyo hakuna mashaka yoyote juu ya utendaji kazi wa waziri mkuu. Kwa hiyo ni kama amefanya vipindi viwili. Na mimi naamini kabisa kwamba ameona kwamba ni busara yeye mwenyewe kwamba bwana, mimi mchango wangu nimeutimiza kuwa waziri mkuu katika kipindi cha miaka 10, na kwa maana hiyo na kwangu kule kuna vijana wanachukua fomu, naamini ni wakati ambapo Mimi kama Ruangwa nimeifanya vizuri, mimi ni mchango wangu kwa Tanzania kama waziri mkuu nimeufanya vizuri, na imempendeza ye mwenyewe kwa ridhaa yake kusema kwamba bwana, mimi sichukui fomu. Kwa hiyo mimi ukiniuliza, nasema nampongeza kwa uchapakazi wake, nampongeza kwa uamuzi wake wa kufika mahali kwamba bwana, mimi mchango wangu nimeufanya na hapa panatosha, niwaachie na wenzangu. Kwa hiyo tunampongeza kwa kazi za Ruangwa alizozifanya. Leo Ruangwa huko mimi nimeenda, unaiona Ruangwa ilivyobadilika. Tunaona Ruangwa ilivyo na uwanja mzuri wa michezo, tunaona Ruangwa anaiacha ikiwa na timu iko ligi kuu na Mungo, lakini na Tanzania kama waziri mkuu amefanya kazi katika awamu ya 5 na awamu ya 6. Kwa hiyo tunamshukuru kwa mchango wake kwa nchi yetu, kwa uchapa kazi wake, na mimi niseme tu kwamba ni uamuzi mzuri, ni uamuzi wa busara, na ameona kwamba hapa alipofika mchango wake ameshaufanya na anaomba kupumzika. Azam,
Mimi swali langu dogo tu, Upendo wa Azam. Nilikuwa naomba kufahamu kama mmeshafanya tathmini ya kiasi cha fedha ambazo mmezipata kutokana na wingi wa watu kujitokeza kuchukua fomu.
Hizo taarifa bado tunaendelea nazo. Si unasikia na mfumo bado haupo vizuri. Kwa hiyo ukikamilika tutakuwa na tunajua fedha zote zilizopatikana. Maana swala la mfumo sikulisema mimi, kalisema bwana.
Naitwa Nora Damian, natoka Sky TV.
Sky.
Nilikuwa naongezea hapo kwa wale ambao walichukua fomu lakini wamelipia ila imetokea changamoto hawajaweza kurudisha fomu. Kuna ambao jana tulikuwa tunafuatilia hizi taarifa jioni. Alifika saa 9 lakini fomu ikaonekana hajaweka muhuri wa katibu, hakuna muhuri wa katibu. Kwa hiyo kwenda kugonga muhuri wa katibu anakuja pale tayari muda umeisha, fomu haijapokelewa. Sasa kwa namna gani ni Ilala.
Jimbo gani hilo?
Sasa kwa namna gani yule mtu atasaidiwa ikiwa fomu yake haijapokelewa na alishalipia?
Basi umenisaidia, tutaelekeza makatibu. Tutaelekeza makatibu. Ndo haki zenyewe hizo, au sio?
Naitwa Kilea, natoka Wako Radio.
Wapi?
Wako Radio. Swali langu ni kwamba baada ya mchakato wa kura za maoni, je, mtatoa nafasi kama chama kwa wale ambao watataka kuweka pingamizi ama kukata rufaa?
Baada ya uteuzi? Hamna. Yaani katika zile nafasi tatu ukuteuliwa uweke pingamizi? Hiyo swala la hizi nafasi tatu kwamba mtu akuteuliwa alafu alete malalamiko ya kupinga, maana yake kama udiwani, maana yake unapinga uteuzi wa kamati ya siasa ya mkoa, na kwamba kama ni mbunge na mwakilishi unapinga maamuzi ya kamati kuu. Mimi niseme tu ni kwamba huu ni mchakato wa awali. Mi mchakato wa awali, kwa hiyo itakuwa uheshimu tu uteuzi wa vikao. Mimi ni off record, mimi ni mfano mzuri, sio tu mimi nilishinda kura za maoni Mvomero, nilikuwa wa kwanza 2020, akachukuliwa watatu, mbona sikupinga? Na leo ni katibu mwenezi.
Mheshimiwa, baadhi ya viongozi wa makatibu wakipita sehemu za jana ile kumalizia malizia wamewapongeza wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kufuata ule utaratibu wa chama wa kutokwenda na ngoma na mapambio kwenda kuchukua fomu. Ipi kauli ya chama chenyewe haswa? Pamoja na makatibu na wanachama, lakini ipi kauli yenu? Mnaridhishwa kwa kiasi gani na wanachama katika usikivu huu? Hiyo ni mosi. Lakini pili, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kupitia mkurugenzi wake hivi punde tu walizungumzia kuridhishwa na hali ilivyokuwa na kuviomba vyama vingine kufanya hivyo.
Lipi nyinyi la kusema?
Kwanza hili swala la shamra shamra, watu kwenda kuchukua fomu na matarumbeta, nafikiri na nyinyi waandishi ni mashahidi, hamjaona jambo hilo, na hii ndo nidhamu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Moja ya jambo kubwa inayotofautisha chama chetu na vyama vingine ni nidhamu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Yaani wanaheshimu maelekezo ya chama, wanaheshimu utaratibu uliowekwa na chama. Kwa hiyo ndio maana umeona kila mtu kaenda kimya kimya kuchukua fomu. Kwa hiyo sisi tunawapongeza wanachama wote, makada wote waliotii maelekezo ya chama, wameenda kuchukua fomu vizuri, kimya kimya, bila shamra shamra, matarumbeta, maandamano. Na nyinyi ni mashahidi. Na tulisema lile kwa sababu moja, ukiruhusu mimi na matarumbeta, kwa hiyo atakayekuja atapima yale matarumbeta yako, ataongeza. Kwa hiyo kampeni zinaanza, uhasama unaanza, mwingine atakuja na farasi, mwingine atakuja na matoyo, mwingine atakuja na kila kitu. Kwa hiyo ile tuliona itaanza kutuletea chama shida mapema. Kwa hiyo wote tuwe sawa, na ndio maana tukatoa maelekezo yale kwamba jamani, hatutaki shamra shamra, na nyie mmeona zoezi limeenda vizuri, kimya kimya, akienda mtu na mke wake na mtoto wake wamechukua fomu kimya kimya. Na hiyo ndio utaratibu wetu wa chama chetu na nidhamu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Swala hili la rushwa, Chama cha Mapinduzi kinaendelea kusimamia msimamo wake kwamba uongozi haupatikani kwa rushwa. Uongozi haupatikani kwa kununua wapiga kura. Na hili chama chetu kitaendelea kusimamia. Na nyie ni mashahidi, kuna chaguzi ndani ya chama cha fulani hivi tulikuwa tunaona watu wanalalamika, wanagawana hela chooni, mwingine hajapata si nini, kuanzia jumuiya zao na nini, wamegombana huko, wamepigana. Lakini chama chetu tunasisitiza kujitenga na jambo hili na kuhakikisha kwamba uongozi haupatikani kwa kununua. Kwa hiyo iwe ni funzo pia kwa vyama vingine kwamba tupambane na tusaidie taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kuona kwamba uongozi unapatikana kwa sifa.
Asante. Basi nafasi ya upendeleo
Haya, ndo hivyo sasa. Wa mwisho, maana mliambiwa alikuwa watano, nimeendelea tu kuwa entertain.
Naitwa Grace Funi, natokea Global TV. Ili mtu achukue fomu anatakiwa kuwa na sifa gani?
Jamani, hata Shigongo hujamuuliza.
Na pia inasemekana kuna wengine wamechukua fomu lakini hawajui kusoma.
Ili awe na sifa gani? Kwa nafasi ipi sasa?
Nafasi zote za ya ubunge na udiwani.
Katiba yetu inasemaje? Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema mbunge na diwani awe na sifa gani? Kusoma na Hilo la kwanza. Lakini la pili tunaangalia pia sasa na rekodi yako, utendakaji wako, utakavyoenda kufanya kazi, uwezo wako wa kufanya kazi, uwezo, kukubalika kwako. Kwa hiyo hizo nyingine, uadilifu kwa chama chako. Kwa hiyo sifa zile za kikatiba ndio sifa kwanza za msingi tunazoanza nazo.
Asante.
Jamani, asanteni sana. Najua hatukutani mara kwa mara.